Kiongozi aliyeleta maendeleo, kiongozi aliyeleta alama, kiongozi aliyetuhudumia kutuletea maji, barabara, miundombinu mbalimbali katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Na naomba niseme mbele yenu wote mnaomuunga mkono Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan oye! Tobiko Samia, Tobiko! Tobiko Samia, Tobiko! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, nakimbiza Mwenge ambayo ni alama muhimu sana na tunu ya taifa ambayo ina ujumbe ulioasisiwa na Baba wa Taifa kwamba sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hamna tumaini. Na kwa kweli kama inavyoeleza miundo, kauli yote ya falsafa ya mwenge ambayo wewe umeieleza vizuri na endelea kuieleza, nataka nikwambie huku amani ipo chini ya uongozi wa Mama Samia, huku matumaini yapo chini ya uongozi wa Mama Samia, huku maendeleo yapo katika ajili ya Mama Samia, huku kwa kweli hakuna mtu aliyegandamizwa kama tulivyokwisha kusema kupitia Azimio la Arusha na tamko la Baba wa Taifa kwamba tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, unyonge wetu ndio tufanye tuonewe, tupuuzwe. Sasa tunataka mabadiliko, mapinduzi yatakayotupeleka tusionewe tena, tusinyanyaswe tena, tusipuuzwe tena. Na kauli hii imeunga mkono falsafa ya mbio za Mwenge ambayo mwenyewe umeieleza. Londiarekese oye! Nikwambie ili upeleke salamu kwa Mama Samia, hapa madarasa yamejengwa, Kitwai hapo kituo cha afya kimejengwa, kinajengwa kesho kutwa. Sekondari mama ameleta milioni karibu 500 kwa ajili ya kata hii. Ndio Samia ndapi? Huko utakakoenda miradi ni lukuki. Tumekuchagulia michache tu ili usije ukakesha hapa kwa sababu masafa ni marefu. Baada ya kusema hayo, nakukaribisha na nawatakieni kila la heri na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.